Ndugu zangu wa Afrika, tuchakate habari. Dunia ya leo kuipata habari ni rahisi sana. Hii dunia yetu ni nyepesi sana. Jitahidi ujue ukweli na usimamie ukweli mpaka ufe ukiusimamia ukweli. Jitahidi. Ndugu zangu, kuna methali ambazo Waswahili wamezitengeneza ambazo zinadhihirika kirahisi sana katika dunia yetu ya sasa. Waswahili walisema hivi, mfamaji haachi kutapatapa. Yaani mtu maji yakimshinda kwamba sasa anataka yamuue, watu wanajua, lazima wanajua kabisa yule maji yameshamshinda, kwa wanaenda wanamuokoa. Namaanisha nini? Jumuiya ya Magharibi, jumuiya ya kibepari, jumuiya ya madalali, ama jina yangu yote hayo, majambazi, wanyang'anyi, wanatapatapa vibaya mno. Yes, watu wawili wa hii jumuiya ya Magharibi katika nyakati tofauti, interview tofauti, wanaongea sentensi moja. Nieleweke, hao madalali, wawakilishi wa madalali au wanasiasa wa Magharibi, mmoja wa Ulaya, mwingine wa Marekani, wanaongea sentensi moja katika sehemu tofauti, kama vile akili zao zimebe synchronized. Unajua maana synchronized? Saa yako ikipoteza majira, unamtafuta mtu mwenye saa ambayo ina majira, unarekebisha. Unavyorekebisha saa, manake una synchronize. Kwa Kiingereza wanasema yani saa zinakuwa zinaendana, zinasema kitu kimoja. Hiyo ndio inaitwa synchronize. Sasa haya maelezo ya huyu msemaji wa Ulaya Kaja Kallas na maelezo aliyosema Antony Blinken kama wiki hivi siku kadhaa zilizopita, kama vile waliambizana wote kwa pamoja, wanasema hivi: hakuna nchi duniani, nchi kama nchi moja yenye uwezo wa kupambana na China. Sawa eh? Haipo nchi duniani kiuchumi ikashindana na China. Kuna mtu ataropoka huko atasema China ina watu wengi kuliko nchi yoyote duniani. Sio kweli. Nchi yenye watu wengi kuliko wote duniani ni India, na uchumi wa India hata nusu haufikii China. Yaani India ameachwa mbali sana. Yaani India kwa Dar es Salaam yuko Ubungo, China yuko Kariakoo kule. Kuna umbali kiasi gani? Yaani kaachwa vibaya mno. Na India ndio taifa lenye watu wengi zaidi duniani. Ya pili ndio China. Liko somo hapa Mwafrika mwenzangu, liko somo kubwa sana. Kwanza hawa watu wawili nitakuchezeshea hizo sentensi zao wanavyokiri kwamba hakuna taifa lolote duniani lenye uwezo wa kushindana na China kiuchumi. Nitakuchezeshea wote kwa pamoja. Kwanza wanatuthibitishia methali ya Waswahili kwamba mfamaji haachi kutapatapa, kwamba wao ni wafamaji, kwao ni lazima wafe. Pili, wanakuja na kama suluhisho la kupambana na China, suluhisho ambalo haliwezekani, kwamba waungane basi ili washindane na China. Kumbuka China haihitaji kuungana, China tayari ni kitu kimoja. Alafu nataka nikusaidie kitu kimoja, usiumize kichwa sana kwamba ni kitu gani kinachowafaidisha China. Wenye akili kubwa wameshajua, mkishakuwa kitu kimoja ndani ya nchi, lengo lenu ni moja, ni vita ipi mtaishindwa? Hii nguvu ya uzalishaji ya China ilikuwa ni ya Sovieti. Huwezi kufundisha ninachokwambia kwa sababu watakao kufundisha ni wasomi. Kumbuka wasomi ndio wanatufundisha ushoga, wasiosoma hawawezi kukufundisha ushoga. Kwa hiyo lazima uwe na akili. Unavyofundishwa na msomi, lazima uongeze na akili yako. Wasomi wana matatizo mengi sana kwenye kuukiri ukweli. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba nguvu ya uzalishaji ya China ilikuwa ndiyo ya Soviet. Mchezo uliochezeka, Soviet ilinyimwa masoko, sawa? Baada ya Soviet kunyimwa masoko ndo ukaingia umaskini. Yaani tengeneza picha ni namna gani Nyerere alichofanyiwa kwenye viwanda vyake. Unazalisha, unanyimwa soko. China imebounce vipi? Waliopeleka viwanda China ni magharibi. Yaani usimsifie sana China. China aliwavuta, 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 alafu akamalizia mbali. Ndio mchezo uliochezeka. Kwa hiyo magharibi wamekwenda kuwekeza China wakiamini China ni zombi. Kumbe China alijifanya zombi, wakajaa kwenye mfumo, hasa amewamaliza. Kivipi? Si walipeleka, waliacha teknolojia. Yaani nakuja pale pale. Huwezi kuwekeza kwetu usifundishe watu wetu. Na kinachosaidia watu wana inyonya ile teknolojia inabaki kwao ni sera ya nchi.
Kumbuka serikali kuu ni dalali. Unavyoiachia serikali kuu mpaka mfumo wa elimu ndio ya Marekani na Uingereza. Yaani ukitaka kujua serikali ni dalali mbaya, fanya utafiti wa maisha ya Waingereza na Marekani. Hizo si ndio nchi zilizotubaka akili mashuleni kwamba wana sera bora kabisa za kiuchumi. Sasa baada ya kuinyonga Soviet kwa kuinyima masoko, Soviet ikadondoka, ikapasuka, wakajijaza kwa China wakiamini kwamba, unajua Marekani alitengeneza hii dunia hivi kwamba kwa sababu mtafanya biashara kwa fedha yake inaitwa dola, yeye ataendelea kuwatawala tu, kwamba yani mali za Mo Dewji ni za Wamarekani, mali za Bakhresa ni za Wamarekani, huwezi kuelewa, mali za GSM ni za Wamarekani, sawa, kwa sababu ya mfumo wa kifedha ambao Wamarekani wametengeneza. Kwa hiyo akili ya Wamarekani kwenda kuwekeza China kwamba wataziendesha mali za Wachina kama zao, kwa sababu bado wa China watafanya biashara kwa fedha yao. Hiyo ndio silaha ya Marekani iliyobaki, hawana silaha nyingine. Sasa baada ya China kukua katika level, sasa anataka uhuru. Ni sasa unakuwa na mwanao amekuwa anahitaji uhuru wake, hahitaji kuulizwa tena. Marekani baada ya kumwambia hey, akamwambia hey, babu brother, tuheshimiane kidogo. Kila anapokukuruka Marekani, China anamwambia wewe unaweza ukaondoka tu, kwani wewe nani? Kwa sababu teknolojia ipo. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Unakwenda China ukiwa na bidhaa, labda nikupe mfano, dawa ya meno. Umefika pale China akwambia hapana, usiniuzie dawa ya meno, njoo wekeza kiwanda hapa, sisi tuko wengi. Wewe ukajaa kwenye mfumo ukapeleka kiwanda chako cha dawa ya meno. Fasta wa China wakajifunza ile dawa ya meno inavyotengenezwa, nao wakaanza kutengeneza sehemu nyingine. Huwezi kuwazuia kwa jina lingine. Wa China wanaweza kufanya wana twist jina tu. Wao mbeleka Colgate, sijui White Dent, wao wanaita Njonjonjing, wanajua wenyewe. Kumbe dawa ni ile ile, right? Ushawapa formula kwa kifupi. Unagombana nao, unamwambia oh, haya natoa kiwanda changu, sijui nini, toa. Huwezi tena kutengeneza bidhaa ukaleta, kwa sababu tayari ushawachia ujuzi na kufundisha namna gani China alivyoiua magharibi. Ukishaanza kuendelea, unahitaji pia kujiimarisha kijeshi. Kumbuka majambazi wana roho mbaya kuliko shetani. Ama majambazi wanaitwa mabepari. Angalia uharibifu waliofanya sehemu mbalimbali duniani. Angalia vita ya Hitler au group moja ile wazungu hawa. Angalia hapo Ulaya walivyoichafua chafua wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuingia kwenye nchi fulani na kuiharibu haribu yote kisa tu umeendelea na huwaombi. Angalia walichomfanya Gaddafi. Cha kujifunza hapa ni hichi. China amefanikiwaje? Kwanza walijiimarisha ndani kwa soko lao. Pili wakatoka wakiwa na nguvu. Kumbuka China hamna demokrasia, hamkai mna discuss Chadema, Chauma, CCM, Lutherani, BAKWATA, Katoliki. Hicho kitu kwa wakipo. Kwa mnavyokaa mnazungumzia swala la kitaifa, hivi mnaachaje kufanikiwa? Nimeongea sana kama vile nataka kuhalalisha kitu ambacho hamjakisikia. Sentensi hii kama mnaisahau ni Antony Blinken alikuwa anasema hivi, Wamarekani kama Wamarekani kushindana na China wao kama wao haiwezekani. Wao labda wakiungana na Japan, Australia, sijui nani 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 ndio wanaweza wakawa na nguvu ya kupambana na China. Huyo ni Antony Blinken. Msikilize hapo.
And consequential relationship. We compete for sure. We can test where we really disagree, and we have to find ways to cooperate on issues that really are in the interests of both of our peoples. But from that perspective, you've got to approach it from a position of strength. And that means making ourselves as strong as possible at home with the right investments, but it also means making ourselves as strong as possible around the world, aligning other countries, building convergence, because to the point you made, if we're competing with China one-on-one, that's a game that we may lose. Their market's much bigger. Their manufacturing is 3 times our manufacturing. Purchasing power parity is greater than ours. More papers, more patents, a bigger navy. You can go down the list. But when we're aligned with Europe, with Japan, with Korea, with India, with Australia, with Canada, we go from about 25% of world GDP to 50 or 60%. A lot harder for China to ignore. Unfortunately, where we are now is, just as the president seems to be underwater on a lot of issues within the United States, we're underwater around the world.
Umeona kile Antony Blinken kwamba tuungane tutengeneze nguvu ya kupambana na China. Sisi kama sisi wa Marekani hatuwezi. Kumbuka Marekani ameshawavuruga vuruga wote hao, kwa sababu muungano wa Marekani Ulikuwa ni kuwanyonya hao wengine, yeye aendelee kubaki kuwa mkubwa, na wenyewe wameshajishtukia hicho kitu. Kwa ni ngumu pia kuwashawishi. Kwa mfano Umoja wa Ulaya hautaki hata kumsikia Marekani. Wameshajua kwamba Marekani alikuwa anatunyonya ili aendelee kuitawala dunia. Msikilize huyu msemaji Kaja Kallas kama waziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ulaya akisema China ni kama kansa. Yaani yeye katumia lugha kubwa kabisa. Maana hii kansa, unajua kansa ni ugonjwa ambao hautibiki. Kwa hiyo labda uingie kwenye vipimo vya sijui ya 80, ametaja madawa dawa yake hapo. Sisi kama sisi mmoja mmoja kupambana na China haiwezekani, lakini tukiunganisha nguvu, anarudia yale yale ya Antony Blinken, at least tutaweza kupambana na China. Sikilize hapo.
Everywhere you go around the world, then everybody is worried about the Chinese coercive economic practices. And if you look at the numbers, I mean, you pointed out the batteries, the chemicals, I mean, even shipbuilding, how many, majority comes, critical raw materials comes from China. So if we take all the countries separately, then also including US and UK, Australia, all of us, Japan, Singapore, you name it, then also Latin American countries like Mexico, then, together we can actually counter that economic coercive power that comes. But we are not doing that. And now I'm coming to your question, which is also in Europe, we have a very clear understanding of the diagnosis of the disease. But we don't have agreement on the cure. And now, if I bring this parallel, I mean, if you have a very, very difficult disease, like you have a cancer, then you have two choices. Either you increase the morphine, or you start chemotherapy.
Kauli mbili zinazofanana zilizosemwa na watu wawili tofauti. Ukiwa na akili kubwa utajiuliza hili ni mfumo gani wa kiuchumi wa China wameutumia kufanikiwa? Ni mfumo gani wa kiuchumi ambao Wamarekani wanautumia ambao kwao hauwafanikishi hata kidogo? Na pia Wahindi walio wengi ni mfumo gani wa kiuchumi wanaotumia wasiendelee kama China? Ukiwa na akili kubwa utajiuliza haya maswali. Marekani mfumo wao wa kiuchumi ni wa kijambazi. Una mali sio yako, ni yao. Watakuingilia kijeshi, wataichukua. Huo ndio mfumo wa Marekani wa kiuchumi. Ubepari ni ujambazi, usiongeze neno lingine, huwezi kufundishwa sehemu nyingine. Hakunaga maendeleo pasipokuwa na jumuiya yenye nguvu ya kuwabeba. Capitalist haonaga jumuiya zaidi ya ujambazi. Tumwa huku kapore kule, kapore kule, kapore kule, tuletee sisi wa Marekani. Period. India waendelee kwa sababu wana demokrasia. Mkishakuwa na vipande ndani ya nchi, kuendelea ni ngumu. Imagine China wana sera mpaka kwamba haya makanisa ni marufuku kuyaekea hizi alama alama. Kwa mfano makanisa, kwa mfano Wakristo tunajua ili kujua ile kanisa la Kristo utaona msalaba. Imagine hiyo sera China mpaka inapigwa marufuku kwamba hawataki influence ya dini iwe na nguvu kuliko umoja wao. Dini ni ushenzi wewe. Hivi yani nataka Mungu anipe nguvu ni dili na Gen Z na Generation A, niwaambie kabisa namna gani dini imetupora vitu vingi. Dini imetupora maadili, hamjui wewe. Dini ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Huwezi kujua, mimi ushahidi ninao. Dini imetuletea upendo na talaka. Kipindi cha babu zetu kulikuwa hakunaga hicho kitu. Hamjui hii. Hamjui kuna siri ndugu zanguni. Kwa hiyo Wamarekani sera yao ni ujambazi, ubepari ambayo haiwafaidishi. Wahindi demokrasia, pereche pereche nyingi, kila mmoja mjanja kuliko mwingine, hamna mjinga. China wanakaa mezani, wanaelewana kama timu, kinachofuata ni utekelezaji. Mwingine ataniambia Urusi, Urusi dude lililoshiba, hawana haraka. Yaani Urusi ni mtu mwenye chakula kingi. Yaani ukitaka kujua Urusi, ngoja nikupe mfano. Ni mkulima wa mchele, anauza mchele lakini hajui kupika biriani wala pilau. Kwa hiyo mtu kama China na nchi nyingine wanakwenda kununua ule mchele, wanapika biriani na pilau wanauza. Kwa kinachomfanya Mrusi asiwe na haraka ni kwamba yani yeye kuna siku atajifunza kupika biriani na pilau ili auze, lakini mchele anao mwingi sana. Sasa mwenye shida na mchele ni Mchina na hizo nchi nyingine hizo, ili zipike sasa ziuze. Mrusi mfananishe hivyo. Ukitaka kujifunza maisha vizuri, Kwa Wachina ni wengi, organized, period. Sasa unataka ushahidi gani kwamba njia ya mafanikio iko China, Iran huko, kwamba lazima tuwe na jumuiya ya kitaifa? Hatuhitaji jumuiya za kidini, jumuiya za kisiasa. Ni lini Watanzania mtanielewa ninachokisema? Mnataka mje mfundishwe ninayowafundisha na maprofesa wanaojua ushoga, kwa sababu msomi ni mtu hatari. Mimi nimekimbia kwa msomi, unajua. Nawaambieni ule ukweli. Watanzania, Nyerere alishatuwekea msingi, kwa sababu Wachina wamefika pale kwa sera zile zile za Nyerere, ila Wachina walishikilia bomba kipindi cha mateso makali ya ubepari kutawala dunia. Ubepari sasa hivi uko kwenye life support, uko ICU, umetundukiwa maji, damu na pipe ya chakula. Yaani ubepari unapumulia mashine. Sehemu ubepari bado una nguvu, mazombi hawajajitambua kama huku kwetu, anavuna tu. Alafu kingine, Watanzania hao wanaokuja kuwekeza kwetu wanapita barabara iliyotengenezwa na Mwingereza na Mjerumani, kwamba mtu mmoja anaimiliki nchi nzima. Ukimpata huyu mtu umeipata nchi. Tutabadilisha lini hii sera? Mtu mmoja kuimiliki nchi nzima? Nimeona ile video ya yule jamaa, sijui wa Kisarawe yule, mkuu wa wilaya na wapi yule, kesi za ardhi. Kesi za ardhi hata rais wa nchi hawezi kutatua. Lakini tukipata saini, bunge na rais wameelewana kwamba ardhi sasa imetoka kwetu sisi serikali, tumewarudishia wananchi. Kesi za ardhi zinakuwa zimeisha. Ardhi haiuzwi. Aliyekuzia nani wewe? Watu wamefia Kagera kule wanaipigania hii nchi, useme unamiliki nchi, we nani? Una mpango wa kuwekeza, tupe tuchanganue, tukupe uwekeze. Ardhi ya Tanzania inauzwaje? Moja ya sababu ambayo China ameishinda Marekani, ardhi ya Wachina haiuzwi. Toa mchanganuo wako, unataka kuwekeza nini? Jenga kiwanda chako cha magari hapo bwana Elon Musk. Kumbe Wachina nao wanaikoti hiyo teknolojia yako. Ardhi ya Tanzania haiuzwi. Navyoongea hivi, wenye akili kubwa wanaelewa kwamba siku tuna flip flop, wako wachache watakaopoteza. Tukipata saini kwamba ardhi ya Tanzania haiuzwi, wachache sana watapoteza, wengi watapata. Kwa nini tunaogopa kusaini? Wachache wapoteze, wengi wapate. Katiba ya Kenya iliandikwa na wanasiasa, ndio maana haikuhalalishia Wakenya kumiliki ardhi yao. Katiba ya Tanzania itaandikwa na Watanzania. Ardhi ya Watanzania haiuzwi. Walifia Kagera kule wakilinda hii ardhi. Hujui, mimi najua. Watanzania, bila ardhi kutoka kwa serikali kuu, tukaitengenezea benki na soko, hatutaendelea. Kuna watu wataendelea kutubagaza na kutubanganda. Watanzania, msingi wa taifa hili Nyerere aliuweka siku nyingi. Turudi kwa Nyerere, tuanze kulijenga nchi. Waliotengeneza misingi na Nyerere akina China sasa hivi wanafurahia matunda baada ya kuvumilia. Watanzania, tumeumizana Oktoba kwa sababu taratibu Watanzania tunanyang'anywa umiliki wa taifa letu. Turudishiwe nchi yetu chini ya JKT, tutengeneze soko, tufaidi nchi tulioachiwa na babu zetu. Tuelimike, tusiwe wasomi.